Nitajie mstari wa mbele ambao upo mbele ya Ufunuo.
Mbele ya Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana.
Mstari wa kwanza.
Yaani ukitoka Ufunuo wa Yohana kitabu gani kinafuata?
Ufunuo si ya mwisho? Ufunuo ya mwisho ndio maana nasema ufunuo, maana yake mbele hamna ufunuo mwingine. Bila mbili huwezi ukaelewa.
Hapo kwa mbili mbili kwa mbili mbili.
Kwa mbili mbili imeisha.
Nikushukuru. Bwana, ile idea ya kuja kama Michael Jackson ilikuwaje?
Ni creativity, tumeona unajua kuna jokes na show.
Yeah, true.
Zinatofautiana. Kuna nyimbo afu kuna vile vikolombwezo vya kusindikiza nyimbo ya bubble gum na vitu kama hivi.
Bubble Gum.
Kwa hiyo nikaona nikija na kitu kama hiki ambacho watu wengi wanakifahamu, Michael Jackson watu wanamfahamu wengi. Nikaja navyo nikapiga piga pale kidogo, vitaongeza chachu. Yeah.
Nimeona hii ni show yako ya pili sasa hivi umekuja na creativity ya tofauti zaidi.
Yeah.
Nimeona ya kwanza ilikuwa ile Baba Levo, right? Na Ndaro ile ilikuja kama waganga fulani hivi ndani. Hii leo umekuja kama Michael Jackson.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia utuaminisha kwamba itakuwa ni mwendelezo wa hivi.
Yeah. Yeah, vitu vitakuja vitu kwa sababu hii ni kazi yangu na kazi yangu inabidi nifanye vile watu wanapenda na mimi ninavyopenda. Yaani niongeze kitu, vitu extra. Wanasema wote tupo sawa ila wale wanaofanya extra ndio wanafika mbali zaidi. Kwa hiyo mimi napita na msemo huo. Yeah, vitaendelea.
Kwa hiyo hii ni kwenye harakati za kuongeza value, right?
Yeah, kabisa kabisa.
Ulituambia kwamba huu mwaka unawezekana ukawa ni mwaka ambao maybe pia ukafanya special nini stuff like that.
Yeah.
Jolly Master ule pale anaenda sana na special zake. Kaka, vipi mipango yako?
Mipango ipo ya special kwa sababu hamna stand up comedian anayekamilika bila special.
Yeah, true.
Kwa hiyo inabidi tuifanye kwa ukubwa kwa namna zote. Ki financial pia, sio tunafanya kitu pata na hela pia. Kwa hiyo miundombinu yangu ikiruhusu nitafanya. Kwa hiyo yake ilimruhusu akafanya na mimi nasikilizia yangu ikiruhusu vizuri tutapiga.
Audience ya leo ni tofauti na audience ambazo umezizoea, si ndio? Eh?
Yeah.
Watu 10,000, right?
Yeah.
Kwa hiyo nataka kuniambia sasa hivi Leonardo akiambiwa bwana kuna show sehemu fulani, audience wakiwa wangapi huwezi kwenda kufanya show tena?
Inategemea na value ya show. Kwamba kuna watu jua wamepiga show nani India, kina nani Justin Bieber na nani kwa yule tajiri yule Mukesh Ambani sijui.
Kina Shake pia.
Watu wachache tu lakini mpunga mwingi. Kwa hiyo kuna hiyo unaweza kawa wachache lakini thamani yake kubwa, ila nitaangalia kwenye vigezo kama hivyo. Hela kubwa hata ikiwa ndogo fresh. Hela ya kawaida ya kiwango changu ambacho nimekiset naangalia sasa na stage itakuwaje, light zimekaaje, maana kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikam cut off msanii akiwa kwenye stage.
Kuelekea siku ya leo sasa, hii wiki kabla hapa katikati, kitu gani ambacho unasema unahisi kabisa ukitoa na creativity ya dress code nini, kile ambacho kilikuwa cha tofauti zaidi ukasema hiki nakiongezea kwa wiki hii hapa?
Hii show kubwa ya watu 10,000 kwa hata maandalizi yake ilibidi yawe makubwa.
Yeah, true.
Kwenye jokes nini. Unajua mimi kuna muda napiga vitu vya akili sana. Ndio nasema hapa kamaanisha nini hapa, kweli ibidi ni mix. Vitu light light, vikali vikali nini? Ili mradi niende na mood za watu wote niwaguse. Yeah.
So huu ni mwendelezo sasa ambao kwa Mzungu ametuambia kwamba inawezekana ikawa consistency kama hizo, tukaenda Mwanza, tukaenda wapi na masuala kama haya uwanjani, au sio bana?
Yeah. Yeah.
Nyinyi kama comedian nadhani inaongeza thamani yenu kwa kiwango gani?
Kubwa sana kama umepiga show kwenye stage kama hii, hata okay, kuna watu wakienda kupiga show labda wanamuziki sasa Afro Nation anakuja anaongeza bei. Mimi nimepiga show Portugal huko mbele ya watu labda 15,000 20. Kwa hizi show kubwa ambazo zimekuwa sponsored na watu wakubwa wengi wamekaa wanaangalia watu 10,000, zinanyanyua thamani yako, na umepiga show imeenda vizuri, inakujenga kwamba una CV, yani CV hizo kama unapenda kuomba kazi tu. Kwa hiyo hii CV ndio inakuongezea thamani na pesa. Yeah.
Coy Mzungu ana msaada gani kwenye kipaji chako labda?
Nilikuwa nafanya comedy kwa Kiingereza, nilikuwa najulikana kidogo ambapo ndo pamenijenga kitasnia. Lakini kwa kujulikana kitanzania ilibidi nipite kwenye platform ambayo Coy Mzungu ameianzisha. Kwa hiyo msaada mkubwa sana, na bado ana misingi, ananipa misingi mingi sana. Ni mtu ambaye nikutana naye lazima nishauri yani. Hata kama sina mood bwana, kashakuja huyo. Ushauri. Kwa hiyo nasema ni baba yangu wa pili kwenye tasnia. Wa kwanza yupo pale Evans Bukuku ambaye ndo amenisaidia. Wa pili, hawa wawili wakubwa wamenijenga sana. Yeah.
Labda pengine kuna siku ulitarajia kwamba tamasha la Cheka Tu linaweza likawa na watu wengi kama hivi?
Yes. Kwa sababu ukiangalia kabisa comedy inakuwa sana sasa hivi kuliko muziki.
Kwa kama mziki unafanya matamasha ambayo ni ya watu 10,000, 5,000, kwa nini comedy sije tayari hivi sianze? Maana cheki hapa kuna mastaa kibao. Ndaro, mimi, Eliude, TX, nani, Asma, Mama Chanja wote wamekuja hapa, tasnia yote imekuja. Kwa nini tusifanye kitu kama hiki? Mtu na followers 800,000, watu 10,000 washindwe kuja?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo inawezekana kufanya kitu kama hiki na ni muda sahihi.
Hii dress code leo imekosti kama kiasi gani mzee mwenzangu?
Pale tulihesabu ni 455,000.
455,000.
Jumla.
Kwa hiyo ni umeteketeza 455,000 kwa ajili ya performance.
Hapo boxer sijahesabu hapo. Yeah.
Kwa hiyo 455,000 inaonyesha ni kwa kiasi gani ambavyo maandalizi yalikuwa makubwa sana.
Yeah, makubwa nimeinvest kwa kwenye kahela kangu pale. Kuna hela imeingia kwenye maandalizi.
Hata pia madancers pia nini, ni mwanabongo mmoja la tag siku hizi watembea na bodyguard nini.
Na dancers pia nini, yeah. Crew. Yeah, ndio hivyo, ndio hivyo.
Hii ya thamani pia na.
Yeah, inaongezeka, inaongezeka. Cha msingi tuendelee tu kupambana. Hela ipo. Hela ipo. Ongeza creativity, ongeza value, kwa hiyo hela ipo.
Kujifunza style za kucheza mpaka kujua unatumia kama muda gani?
Chache tu kama Michael zake sinazifahamu, wengi tunazifahamu eh. Atafanya hivi, atapiga hivi, atapiga hivi, atapiga hivi. Yeah, kwa hiyo yeah.
Kwenye mishe zako unamshirikishaje Mungu kwenye mishe zako? Yaani kwenye kazi yako.
Kwanza kwasi mimi napiga ishara msalaba 70 kabla ya kwenda kwenye stage. Ile hofu, najua watu ukiwa na hofu wa kumfuata nani? Mungu, hiyo moja. Pili, najua aliponitoa kuna sehemu mimi mwenyewe nikaa peke yangu. Nasali. Sisemi nasali sana, lakini namkumbuka kila siku.
Kidogo.
Kwamba hapa Mungu hapa. Yaani lazima sinaga ile kwamba hamna huyo mimi. You know what I'm saying? Yani hamna. Hamna.
Ishafikaga time umepanda kwenye stage alafu kasahau kitu ambacho ulikiandaa?
Inatokeaga. Kama leo kuna muda nilisahau pia. Ya tu di mbili zikahusika pale. Nikaenda fresh.
Unaendaga church?
Naenda.
Sana kila Jumapili.
Masanja. Naendaga. Na muda mrefu kidogo sijaenda, kama miezi 3, lakini naendaga sana.
Swali nakuuliza moja hapa la kizushi kidogo. Nitajie mstari wa mbele ambao upo mbele ya Ufunuo.
Mbele ya Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana.
Mstari wa kwanza.
Yaani ukitoka Ufunuo wa Yohana kitabu gani kinafuata?
Ufunuo si ya mwisho? Ufunuo ya mwisho. Ndio maana nasema ufunuo, maana yake mbele hamna ufunuo mwingine. Bila mbili huwezi ukaelewa.
Hapo kwa mbili mbili kwa mbili mbili.
Kwa mbili mbili imeisha.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Poa poa.
Pamoja sana.